Mtazamaji, taarifa hizi pia vilevile unaweza ukaendelea kuzifuatilia wakati huu mubashara kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook na YouTube kwa anwani yetu ya ITV Tanzania. Jumla ya mabwawa 25 ya kufuga samaki yamechimbwa na kuanza uzalishaji katika kijiji cha Mbomole kilichopo wilayani Muheza mkoani Tanga, zikiwa ni jitihada za kuwajengea uwezo wa kipato mbadala wananchi wanaoishi jirani na hifadhi ya mazingira ya asili ya Amani na kuondokana na uvunaji wa rasilimali za misitu. Kutoka wilayani Muheza mkoani Tanga, Mwanaidi Mkwizu anakuja na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Akizungumza kijijini Mbomole, katibu wa kikundi cha wafugaji wa samaki Bi Siwema Zuberi amesema.
Sasa hivi kidogo tumejikwamua, tunauza samaki, tunauzia wafanyabiashara wadogo wadogo, hali imekuwa ni nzuri.
Kwa mfano mmeuza samaki kiasi gani?
Tumeuza kilogramu 419 kwa shilingi 7,700, ambapo mradi wetu una jumla ya shilingi 3,223,000, na tumefanikiwa kuuzia vifaranga ambao tumewapa elimu juu ya ufugaji wa samaki na kutunza mazingira, ambao tumepata wageni wapya ambao wana mabwawa matano.
Pamoja na ufugaji wa samaki, mradi mwingine unatekelezwa kijijini hapo kutokana na ruzuku inayotolewa na mfuko wa hifadhi ya milima ya Tao la Mashariki ni mradi wa kilimo cha parachichi.
Kwa sasa hivi kulingana na mafanikio ambayo tumeona kwenye parachichi imetupa moyo zaidi, imetuhamasisha kwa sababu mwanzo tulikuwa tunatamani kwenda maeneo ya bondeni kununua mashamba kwa ajili ya kupanda michungwa, lakini sasa baada ya kuingia kwenye hichi kilimo nikakuta faida kubwa ambayo inapatikana kwenye miparachichi, kwamba unaweza ukishaupanda na ukishafika hatua ya kuvuna kwa msimu wote inakuwa inaendelea, unakuwa unapata mavuno kutoka kwenye haya mazao.
Kwa sasa hivi tuna vijiji vitano tunavyolima hili zao, lakini ni kwa sababu ni vijiji vinavyopakana na mpaka wa hifadhi, maana tumeita kwenye vijiji vitano, lakini vyote maeneo yote ya mlima wa Amani ili zao linakubali.
Bodi ya mfuko wa hifadhi wa milima ya Tao la Mashariki imetembelea baadhi ya vijiji vinavyopokea ruzuku kutoka mfuko kuona utekelezaji wa miradi hiyo inayolenga kukuza kipato cha wananchi na kuhifadhi mazingira ya misitu.
Sasa leo tunaona kwamba wanufaika wamesema wao wenyewe kwamba wananufaika na vile wanavyonufaika navyo tumeviona. Kwa hiyo ni ushahidi wa kutosha kwamba wanufaika wananufaika, na ambalo ni lengo la mfuko kwamba mfuko ushirikiane na serikali katika kunyanyua kipato cha wanajamii, lakini kunyanyua kipato hicho wanachokipata wanajamii kiwe motisha katika uhifadhi wa misitu katika milima hii ya Tao la Mashariki.
Hili ni moja ya mabwawa zaidi ya 25 ambayo yamechimbwa katika kijiji hiki cha Mbomole, lengo kuu likiwa ni kukuza kipato cha wananchi, lakini vile vile kuboresha afya pamoja na lishe. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Mbomole, Amani Muheza, mkoani Tanga, mimi ni